Kampuni ya Carbon Tanzania imeingia ubia na jumuiya za uhifadhi wa wanyamapori tano zilizopo katika mkoa wa Ruvuma katika wilaya za Namtumbo na Tunduru. Hamza Mkumurwa ni meneja wa mradi wa Carbon ukanda wa Ruvuma akizungumza mbele ya kikao cha naibu waziri wa maliasili na utalii Dastan Kitandula cha wadau wa uhifadhi kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa manispaa ya Songea. Alikuwa na.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya kampuni ya Carbon Tanzania. Carbon Tanzania ni kampuni binafsi ambayo inawekeza kwenye miradi ya uhifadhi kwa lengo la kufanya biashara za hewa ukaa. Kampuni imesajiliwa Tanzania mwaka 2002 kutumia sheria namba 12 ya mwaka 2002. Makao makuu ya kampuni yako Arusha. Lakini kwa mkoa wa Ruvuma kampuni ilifika mwaka 2022 na tayari imeingia ubia na jumuiya za uhifadhi wa wanyamapori tano zilizopo katika mkoa wa Ruvuma. Jumuiya tatu zipo katika wilaya ya Namtumbo ambazo ni Kisungule, Kimbanda na Mparang'andu. Jumuiya mbili ziko wilaya ya Tunduru, Nalika na Chingoli, ambazo jumuiya zote tano zina eneo la ukubwa upatao hekta 856,000. Kwa hiyo kampuni imeingia ubia na jumuiya hizi kwa lengo la kuanzisha na kutekeleza mradi wa biashara ya hewa ukaa kupitia mpango wa MKUHUMI, yani mkakati wa upunguzaji wa ukataji miti na uharibifu wa misitu, ambapo mwaka 2022 tuliingia makubaliano ya awali na hizi jumuiya, lakini mwaka jana 2023 Novemba tulisaini mikataba ya utekelezaji wa mradi wa biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo mradi kwa sasa uko katika hatua za utekelezaji, na kampuni jukumu lake kubwa ni kushirikiana na jumuiya hizi pamoja na wadau wengine, halmashauri za wilaya, mkoa pamoja na wadau wengine wa uhifadhi katika kuhakikisha kwamba hifadhi zinalindwa na kupunguza kasi ya kufyeka na kuharibu misitu na rasilimali zingine zilizopo kwenye hifadhi. Kwa hiyo mpaka sasa kampuni imeshachangia kwenye uhifadhi wa WMA, lakini pia kuhakikisha kwamba inachangia kwenye shughuli za maendeleo kiuchumi na kijamii kwa wananchi waliopo kwenye vijiji vinavyounda jumuiya hizo. Mpaka Julai mwaka huu 2024 kampuni imeshatoa fedha za Kitanzania shilingi milioni 506, ambapo halmashauri hizi mbili zimepata shilingi milioni 46, jumuiya tano zimepata milioni 70 na vijiji milioni 390. Kati ya fedha hizo milioni 506, milioni 126 iliwekezwa kwenye shughuli za ulinzi na shilingi milioni 379 zimesaidia utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo, huduma za jamii pamoja na utoaji wa elimu, uendeshaji na ufuatiliaji wa shughuli za mradi. Miradi ambayo wananchi wamewekeza fedha hizi ni pamoja na miradi ya miundombinu ya majengo ya ofisi, madarasa, zahanati, nyumba za watumishi pamoja na vitendea kazi na vifaa kama madawati. Kwa upande wa huduma, huduma zilizochangiwa zaidi ni utoaji wa bima za afya pamoja na kusaidia chakula mashuleni. Kampuni pia itaendelea na uwekezaji kwa kuendelea kutoa fedha za kuchangia maendeleo, huduma za jamii, kujenga uwezo pamoja na shughuli za ufuatiliaji kwa wadau wote wa mradi. Na ili kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa madhubuti, mwaka huu kampuni imedhamiria kuongeza nguvu ya ulinzi katika WMA zote tano, na kuanzia Julai 2024 kampuni itatoa shilingi milioni 550 kwa mwaka, ambazo kila WMA itapata shilingi milioni 110 kila mwaka kwa ajili ya shughuli za ulinzi.
Kama wenzetu wa Honeyguide walivyosema, vikosi vya ulinzi kwenye WMA zote tano vimeshapatikana. Kila WMA ina askari 10 ambao ndo watapata sapoti ya shilingi milioni 110 kwa ajili ya shughuli za ulinzi, yani mishahara yao, pesa za mafuta pamoja na pesa za kufanya service ya vifaa. Ni matumaini yetu kuwa mradi huu utakuwa kichocheo kikubwa kwa uhifadhi na uchumi wa vijiji katika vijiji vyao vya WMA, wilaya, mkoa, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa shughuli ambazo tumeanza nazo ni hizo kwenye maeneo hayo matano, lakini kampuni bado ina mtazamo wa kutanuka kwenda kwenye wilaya zingine, lakini pia kuingiza maeneo ya misitu ya vijiji kwenye mpango huu wa biashara ya carbon. Changamoto kubwa ambayo ipo kwa sasa ni uvamizi wa hifadhi hasa kwa shughuli za kilimo pamoja na mifugo, lakini kuna mikakati ambayo ipo kwa kushirikiana na mkoa na wadau wengine kuhakikisha kwamba zoezi hilo tunalidhibiti. Kwa hiyo
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Dunstan Kitandula, akizungumza na wadau wa uhifadhi katika mkoa wa Ruvuma alikuwa na haya ya kusema.
Najua taasisi zetu, vijiji vyetu vingi vina matamanio ya kuwa na mikataba na nyinyi, lakini kama taifa kwenye eneo hili tunatakiwa kuwa makini sana. Ni kweli vijiji vyetu vinapata fedha, ni kweli WMA zinapata fedha, lakini fedha hizi ni asilimia ngapi? Ni sehemu gani ya fedha mnazozipata kwenye masoko ya kimataifa? 10%, 20%, 5%, ni asilimia gani ya kile nyinyi mnachopata kwenye soko la kimataifa kinarudi huku kwa wananchi, ili tuseme kweli kuna kazi kubwa inafanyika? Isije ikawa milioni 500 hizi ni 2% tu ya kile mnachopata. Tukienda hivi haiwezi kuwa sawa. Najua kuna miongozo ya kiserikali, lakini kuna hizo technicalities ya kile mnachopata huko nje na kwa kiasi gani kina trickle down kuja kwenye institution zetu, kuja kwenye vijiji vyetu. Kwenye eneo hili nendeni mkajiangalie. Lakini mnapouza kule, wale wanaofanya biashara kule, biashara ile inafanyika kwa masharti gani? Ni kwa kiasi gani tuna expose sovereignty ya nchi yetu kwa mikataba hiyo ya huko nje? Tumeenda kuuza hewa ya ukaa kwenye WMA. Mungu jalia, kesho na kesho kutwa tukagundua mafuta pale. Mikataba mlioingia huko inasemaje kwenye huyu anayetaka kuchimba mafuta? Tuna programu ya kupeleka umeme vijijini na vitongojini. Tumeshaingia kwenye carbon credits. Tunataka kufyeka tupitishe nyaya za umeme. Tunakumbana na masharti gani? Tunataka kujenga reli ya kutoka Songea kwenda mpaka Lindi na itapita mpaka Mtwara na itapita kwenye maeneo ya namna hiyo. Je, hatutakumbana na tunachokumbana nacho sasa hivi kwenye bomba la mafuta la Hoima Tanga? Hatutaanza kuletewa kelele za haki za binadamu? RSO na DSO, mnajua, mnaelewa ninachokisema. Imani yangu ni kwamba mnafuatilia kwa karibu mambo haya. Tunapata shida sana Kwa upotoshaji mkubwa sana unaofanyika kwenye bomba la mafuta Hoima kwenda Tanga, kwa ubinafsi wao tu hawataki tutumie rasilimali tulizo nazo. Ni kwa kiasi gani wimbi hili la carbon credit linaweza kutupelekea tukaingia kwenye maeneo haya. Sasa nyinyi Watanzania, kwa hiyo lazima uzalendo muweke mbele tunapokumbatia